Uandikishaji kwa kata ya Bomba Mbili. Kwanza naomba niseme kwamba tunayo makisio ya hali ya uandikishaji ambayo tumekisiwa kwamba kata ya Bomba Mbili tunapaswa tuandikishe watu 13,270 na kwa muda wa siku 10 toka zoezi limeanza tarehe 11, leo ni siku ya 4 ya zoezi, na hali ya uandikishaji kwenye kata Bomba Mbili tunaendelea vizuri, ijapo tunaendelea kusisitiza wananchi tujitokeze ili tufikie target ya kufikisha watu 13,000 na ikimpendeza Mungu tufike mbali zaidi, hata kama tukifika 20,000 na kuendelea itampendeza Mungu, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeweka rekodi nzuri ya takwimu za maendeleo kulingana na watu ambao tukawa tuko nao Bomba Mbili. Mpaka jana, Mheshimiwa Waziri, tulifikisha watu 4888 sawa na asilimia 38 ya uandikishaji kwa muda wa siku 3. Kwa matumaini yangu kama ndani ya siku 3 tumefikisha asilimia 38, maana yake kila siku tunaenda zaidi ya asilimia 12. Kama ni hivyo ndani ya siku 10 kama tutaenda kwa asilimia 12 zaidi, maana yake tutakuwa na asilimia 120, si ndivyo jamani? Kwa hiyo naomba tujitokeze kwa wingi ili angalau mpaka kufika kesho tu tumeshafikisha asilimia hata 50 au 60 ya uandikishaji. Naombeni sana viongozi wote wa serikali wa kata ya Bomba Mbili tushirikiane pamoja na ofisi ya kata na zoezi hili la kitaifa kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba watu wote wanajiandikisha na wanapata fursa ya kwenda kuwachagua viongozi wanaohitaji na wanapata pia fursa ya kugombea kwenye uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11. Kila mmoja anaipata kwa kupitia fursa kwanza ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kwenye mtaa. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, lakini pia nishukuru serikali ya awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitumie fursa hii pia kwa miradi mbalimbali ambayo tunaipokea kwenye kata ya Bomba Mbili. Kwa wale wakazi wa Bomba Mbili mtakuwa mashahidi, mkienda Bomba Mbili sekondari ni kama kuna shule mpya ya Dr. Samia yenye majengo takriban 11 mapya kwa muda wa miaka 3 na kadhalika na miezi kadhaa ambayo Mheshimiwa Rais amedumu kwenye uongozi wake. Lakini pia tumshukuru Dr. Damas Ndumbaro. Mimi ni shuhuda mzuri wa namna ambavyo Bomba Mbili tumenufaika na ujio wa wageni kwenye tamasha la utamaduni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Bomba Mbili tulinufaika sana. Kuna kwa wasiofahamu pia, hata gesti zetu, loji zetu, hoteli zetu za Bomba Mbili zote zilijaa na zilifurika wageni. Kwa hiyo kuna fedha nyingi ambayo tuliipata kwa kipindi chote cha ugeni kwa sababu ya kuwepo kwa ile tamasha la utamaduni ambalo tunaamini liliratibiwa vizuri na Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana na nirudishe kipaza sauti kwa meza kuu. Asante.
Mimi najua kabisa Bomba Mbili inaweza kufika watu 20,000. Kazi yangu mimi inakuwa nyepesi tu. Nakwenda kule kwa Samia, namwambia Samia, hapa watu waliojiandikisha ni 20,000. Maki hao ndio wenye miaka 18 na kuendelea. Chini ya miaka 18 wako 30,000. Kwa hiyo Bomba Mbili ina watu 50,000, naomba kituo cha afya. Bila idadi ya watu utaomba kituo cha afya? Haiwezekani. Lazima tujiandikishe kwa wingi. Lazima tukapige kura kwa wingi kuchagua viongozi wanaotufaa. Wana Bomba Mbili wangapi wameshajiandikisha mpaka sasa? Piga makofi kwa wote waliojiandikisha. Kuna kaka yangu pale hajaji, msukume akajiandikishe. Vijana mpo? Akina mama mpo? Vijana, akina mama, huu ndio wakati wenu. Nchi inaongozwa na nani? Spika ni nani? Waziri wa ulinzi ni nani? Waziri wa afya ni nani? Waziri wa maendeleo ya jamii ni nani? Makofi kwa kina mama. Wanawake ndiyo zamu yenu sasa, kwa sababu mmetuthibitishia kwamba mna uwezo wa uongozi.
Mama Amina.